Lile.
Kabebwa. Mi Wema ni mdogo wangu kabisa, yani nafikiri watu wengi wajui Wema ni mdogo wangu ambaye tumekuwa naye mtaani muda mrefu sana. Yes, anafuatana na mdogo wangu anayenifuatia mimi. Mimi kiukweli nisingependa kuona hili swala linakuwa kubwa sana, kwa sababu unajua kupata mtoto ni baraka sana, na Wema anatamani watu wengine waone kile ambacho amekuwa akikitamani yeye, ambacho watu wengi wamekiona. Hizi stori za mjini mjini hizi, achana nazo. Mwacheni enjoy mtoto wake, mwacheni enjoy maisha yake kwa sasa. Ameshakuwa mama, anaitwa Mama Oli. Kwa hiyo mwache Wema enjoy. Hayo mambo ya IVF sijui nini, jamani, hebu mwacheni bana.
Umesema ni mdogo wako kabisa, inaelekea ni mtu wa karibu, mnaonana. Wewe tumbo lakini ulikuwa unaliona ukuaji wake.
Hapana, mimi sijamuona Wema toka ameshika mimba, sijamuona.
Hujamuona, moja kushangaa tu mtandaoni.
Mara mwisho nimekutana na Wema mwaka jana mwezi wa 10 mkoani. Kuna kazi tulikuwa tunafanya huko mkoani, wanamuziki wengi tu, ndio nikakutana naye mwaka jana mwezi wa 10, yes.
Lakini wewe tumbo hujaliona.
Sijaliona. Ni mdogo wangu yule wa mtaani yani. Kwa hiyo mimi niko so proud na Wema sana. Yes, kila mwanamke lazima awe so proud. Nampa hongera zake. Hayo mambo mengine mjini mjini, achaneni nayo hayo.
Eti eh? Mtoto ni mtoto.
Mtoto wa Wema amembeba jamani, mwacheni mtoto wake jamani.
Umeongea jamani.
Huwezi kuwafanya watu wasiongee.
Wewe unawaambiaje watu kama hao? Au wewe kama wewe unajua umelibebaje?
Hapana, mimi kitu kikubwa ambacho ningesema kwamba kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Tumwacheni Mungu afanye kazi yake basi. Hilo tu.
Eti eh? Watu waache maneno maneno jamani. Wameongea.
Wewe huwezi kumfanya binadamu asiongee my dear. Ni ngumu sana, yes.
Wewe kama Wema ungekuwa ni mtu wa karibu sana ile, ungemwambia nini Wema kuhusiana na mambo yanaendelea? Kwa sababu anavyoendelea kuwaaprovia watu, watu wanaendelea kutoa kasoro nyingine.
Sasa kuna maswali mengine mimi nafikiri tunatakiwa tuyaache tu kama yalivyo. Yeye ni mama ambaye anatakiwa, sio anatakiwa, ni mama ambaye anampenda mtoto wake. Ndio maana sisi wengine wote tukajua ana mtoto, umeelewa? Na maana alikuwa hayuko so proud na mtoto wake. Tumwachie alee mtoto wake.
Kuna wale watu wanasema bora hata asinge posti.
Ile ni moyo nani mwenyewe, faraja ya mtu mwenyewe. You can't control a person kwamba ana mtoto afu asiposti ni yeye. Though kuna watu wanaweza, lakini kuna wengine hawawezi. Mimi wala simlaumu Wema kuto kuposti au kuposti. Hapana, siwezi kumlaumu. Moyo wake ulivyopokea faraja yake ndivyo ambavyo utampeleka hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu Wema. Hapana, siwezi.
Eti maisha yaende tu.
Maisha anatakiwa yaende na hajakosea. Hajakosea, ile ndo faraja yake imemfanya, ana watu wake wanampenda, wana Tanzania wengi wanampenda. Alitaka Watanzania pia wajue yeye ni mama, na which is very right. Yes.
Okay, nashukuru sana kwa time.
Asante sana.
Watu wakaribie tu tarehe.
Tarehe 10 Julai tunakula bata. Bata la miaka 30. Sasa sijui watu watakuja na zile moka zao, kofia za kina Mzee Ojwang.
Yani
Tunavaa mabagi, jeans, mabagi wherever. Just look good. It's a good, yani itakuwa ni usiku mzuri sana wa kukumbuka.
Eti
Bongo Flava inapanda kileleni.